Mo kuhusiana na swala la timu ambayo, I mean, pesa yake kubwa ambayo amewahi kuispend ama kuitumia ikaonekana ni Simba na anadai kwamba ameinunua. Imeleta mkanganyiko kidogo, kama ameinunua, ameinunua kutoka kwa nani na vitu kama hivyo.
Sasa unajua akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, sawa eh? Mara nyingi mwanadamu mzuri ni yule ambaye anatumia IQ yake katika kufikiria mambo. Mo kama ameinunua Simba, sawa eh? Kwa nini juzi ameomba radhi na ametoa milioni 100 akawakabidhi wachezaji, tena imeletwa uwanjani milioni 100. Umeelewa? Alafu pili, kama Mo ameinunua Simba, uchaguzi ulifanyika wa nini? Wa kumweka Mangungu pale kwenye asilimia 51. Katiba imerekebishwa nini? Sangezuia jamani, hii timu yangu hakuna kubadilisha katiba. Hivi kitu chako umekinunua. Wewe ushawahi kusikia Azam wameitisha mkutano warekebishe katiba Azam? Ushawahi kusikia Azam wamefanya uchaguzi wa viongozi? Hiyo ni timu ya nani? Si ya Bakhresa. Sana sana mabadiliko utaona anatoka yeye na wakabidhi watoto wake. Wao ndo wanaajiri viongozi waendeshe timu, sio wafanye uchaguzi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine wewe tumia akili yako. Tatizo la mashabiki wa Yanga ni darasa saba. Wakisikia jambo hata ule kufanya upambanuzi hawawezi. Shule kwanza hawakwenda. Wewe ushawahi kumuona mshabiki wa Yanga anaongea kama anavyoongea mimi? Yaani Kiingereza kidogo na nini? Ushawahi kumuona mshabiki wa Yanga? Nipe clip hapa mshabiki wa Yanga anaongea kama mimi hivi.
Kuna yule mwalimu anasema anakutaka sana.
Mwalimu anataka mimi, anaweza akanitaka mimi. Mwalimu ananikimbia. Kwanza ana statistics yoyote ya mpira anayoongea yule, anaongea ni propaganda za kishenzi tu. Hana statistics yoyote. Umeelewa? Yaani yule mwalimu statistics za mpira hajui. Kwanza mpira kacheza lini? Umri wake yule bado mdogo, yule miaka 25 26.
Mwalimu.
Kilikuwa kinakuja hapa kinavaa shati la shule hapa, kinasoma tuition mchikichini hapo, tumekipokea mwenyewe hapa, tumekifundisha kuongea mpira hapa. Na hana akili hiyo kusema anaweza akaiongelea mpira. Mtu wa Yanga hawezi kuiongelea nini Yanga yake. Yaani Yanga hii, Yanga imecheza finali kombe la shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza imeingia nini? Imeingia makundi.
Jimbo la robo.
Umeelewa? Miaka 26 iliyopita. Yanga imeingia robo finali kwa mara ya kwanza. Una wachezaji kama wale kina Pacome wanacheza, kina yao yao nini, kina Aziz Ki. Lakini mtu wa Yanga ukimleta aisifie Yanga yake hapo, hata dakika 5 amalize hawezi kuiongelea.
Sasa mwalimu wa wachambuzi wanaosema kwamba anachokifanya Mo ni kibaya, anachokifanya Mo ni kuidhalilisha Simba, anachokifanya Mo ni kujipa madaraka makubwa kwenye Simba ikiwa hayastahili.
Hivyo kwa mfano baba yako akija sasa hivi tangu mpaka hapa akakufikisha, akisema kwamba mwanangu nimemsomesha kwa gharama kubwa, wewe utakasirika? Utakasirika? Mkeo umemuoa, umezaa naye watoto watano, si ndio? Anakufulia, unakula, umeishi naye miaka 10. Amekuja siku moja tu ameongeza chumvi kwenye chakula, anakupa chakula, umekula, umeona chumvi nyingi, unaweza ukampa talaka? Umeelewa? Yaani sawa sana na Mo. Angalia Simba, Mo ameitoa wapi? Wao watu wa Yanga si wanaona hatari kununuliwa. Yaani Mo hata aseme ile timu ya kwake, hata mashabiki
Nyie
wote we have check Simba wote inafanya nini, ndio tunachoangalia sisi. Sisi hatusikizi propaganda za watu, kwa sababu mimi ninachojua, sawa eh?
Okay.
Simba kama ingelikuwa ya Mo kusingekuwa na uchaguzi. Simba kama ingelikuwa ya Mo tusingerekebisha katiba. Simba ingelikuwa ya Mo, Mo asingeilalamikia, asingeita vyombo vya habari kuilalamikia serikali, mnanicheleweshea mchakato wa mabadiliko kwenye upande wake wa asilimia 49. Simba kama ingelikuwa ya Mo, serikali saizi kwanza wangekuwa washamtia jela. Hizi timu Simba na Yanga hazidhulumiwi, hizi ni timu za serikali.
dhuluma inakujaje sasa hapo ticha?
Dhuluma na si mmesema kwamba Simba amenunuliwa na Mo?
Sio sisi, amesema mwenyewe ticha.
Kasema lini?
Kwani interview yake
Nipe tofauti ya buy and spending. Tatizo nyinyi Kiingereza mjui, nendeni shule, kuna rasi Simba. Umeelewa? Yaani rasi Simba ndo tatizo. Watu lugha wajui. Mo ameulizwa spending. Unaelewa maana kuspend? Spend, matumizi yako ya gharama kubwa uliyoyatumia ni yapi? Sio kununua. Angeambiwa wewe umenunua Simba kwa shilingi ngapi? Kitu gani ulichokinunua kwa gharama? Angetumia buying not spending. Sasa hapa ni matumizi ya lugha. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea na watu darasa saba.
Okay.
Yaani ni mfumo wa utambuzi kwenye English language, that is a problem, but for me, I don't think so. Umeelewa eh? Because I know how to speak English, I understand when anybody just speak English. Kwa hiyo mimi siwezi nika
lakini Ahmed Ally pia alishawahi kusema kwamba Namna hapa soka la Tanzania lilivyo, Yanga kufuzu kwenda hatua ya robo finali, Yanga kucheza CAF Champions League hatua ya makundi baada ya miaka mirefu zaidi, wa kusifiwa zaidi ni Mo na Simba. Hii pia iko vipi ticha?
Lazima asifiwe kwa sababu Yanga amejifunza mengi kutoka kwa nani? Kwa Simba. Umeelewa eh? Yanga amejifunza mengi kutoka kwa nani? Kwa Simba. Yanga mara ya mwisho kuingia makundi ni 98. Tena hiyo 98 tumemwazima wachezaji hao watatu. Tumemwazima Monjalisek, tumemwazima Shaban Ramadhani, tumemwazima na nani? Na Alphonse Modest. Kwa hiyo ile 98 yenyewe anapaswa tushukuru sisi Simba. Tumemchangia wachezaji. Umeelewa? Alafu hii misimu sita hii Mo ndo aliyokuja kuikuza ligi ya Tanzania. Ligi ilikuwa namba 114. Mo anakuja anaweka uwekezaji Simba, ligi inakuja mpaka sasa hivi nafasi ya 5 ni kwa sababu ya Mo. Simba ndio timu ya kwanza kusababisha Tanzania, ligi ya Tanzania kuitwa ligi namba 12 mpaka namba 10. Simba ndio timu ya kwanza kuisababisha ligi ya Tanzania ipeleke timu 4 klabu bingwa, yani 2 shirikisho 2 klabu bingwa. Kwani alosababisha ile nani? Si Simba? Sasa wewe unaachaje wewe kuisifia Simba? Simba ndo alosababisha upinzani mkubwa. Ndo Yanga anakuja kuiga baada ya kunyang'anywa ubingwa misimu minne mfululizo. Ndo Yanga anajifunza. Sasa aliwaleta hapa kina Ipe, kina Bernard Morrison, sijui kina nani nani, wakashindwa. Ndo akatoka ule upinzani akaenda, angalia vitu alivyojifunza Yanga. Simba wakati inafanywa reform, tunaitengeneza Simba. Tulienda kuchukua wachezaji wanne kutoka Azam na Gadiel Michael akaja akaongezeka ni watano. Na Yanga wakati wana reform timu yao alikwenda wapi? Salienda AS Vita, akaenda naye akachukua wachezaji wangapi? Watano. Umeona Yanga anavyojifunza hapo. Sasa Yanga utaacha kusema Yanga anajifunza kitu kwa Simba. Na ukitaka kujua Yanga anajifunza kwa Simba, kwa nini wale kumchukua Senzo? Senzo kaletwa nani Tanzania hii? Sikatwa na Simba. Si wamekuja wamemfanyia usajili Senzo, akasema kuna mchezaji tumemsajili mkubwa. Mwisho wa siku anatambulishwa nani? Senzo, baada ya Simba kumwacha. Senzo kuna mbinu amezipeleka Simba. Amezitoa Simba amezipeleka wapi? Yanga, kwenda kuireform Yanga. Kuanzia kwenye uwekezaji mpaka kwenye mbinu za kucheza mashindano ya kimataifa. Ingawa hakufanikiwa. Walivyoona hawajafanikiwa wamerudi tena kwa Manara. So wamemchukua Manara, Manara akatokea wapi? Si ndio anawapa mbinu za klabu bingwa. Hajafanikiwa, wamekuja wamemchukua tena Mkude. Mkude akatoka wapi? Sasa wewe unakataa kwamba Manara maneno aliongea nani? Aliongea nani? Ahmed Ally kwamba ni uongo. Yaani without Mo, ina maana Yanga mafanikio yao yametokana na Mo. Mo ndio aliyomleta Senzo. Mo ndio aliokuwa anamlipa Manara. Na Mo ndio aliyomsajili Mkude akawa anamlipa mshahara. Mo ndio aliyomleta Okrah Magic ambaye yuko Yanga akatoa assist ya goli la ngapi? La 4. Sasa wewe unakataa vipi kwamba Yanga hajajifunza kitu kutoka kwa Simba?
Okay.
Yanga anajifunza sasa hivi hata kucheza uwanja wa Benjamin anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Ah, Mkapa hatoki mtu msemo wa nani? Huu msemo wa nani kwa Mkapa hatoki mtu? Sio Simba. Yanga ajifunza, Yanga ameshatuiga sisi. Simba Day imeanzishwa na Hassan Dalali Jemedari. Lakini mwisho wa siku Yanga naye sikachukua ile. Yanga baada ya Yanga Day katoa neno day kaita siku ya mwananchi. Sasa siku na day ina tofauti gani? Kabadilisha Kiingereza, si wasomi tumeita Simba Day. Yeye kwa sababu ile darasa 7, mtu yeyote ukijua kusoma na kuandika unaruhusiwa kuiongoza Yanga, wao wakaita siku ya mwananchi. Lakini ni ile ile ni Simba Day. Kwa Yanga anaiga vitu vingi. Yanga Ahmed Ally kaanzisha kispika. Yanga sikaja akaiga kispika, nao kispika wanafanya. Ahmed Ally ameanzisha hamasa mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi. Mbagala pale. Si wameiga juzi hapa mechi na Belouizdad, si wamefanya hapa mtaa kwa mtaa, walikuwa Mbagala pale. Magari yanazunguka mtaani. Vyote wanaiga kwa Simba. Wewe huwezi kukataa kwamba Yanga anajifunza vitu kwa Simba. Yaani mafanikio ya Yanga ni Simba. Yaani unakataa nini?
Okay. Swala mara kwamba mara kama hivyo imetumia hela nyingi na nini, inaonekana kama vile hapati faida kwenye timu, ndio maana anakuwa anaizungumzia sana kwenye upande wa kuspendi hela nyingi, na maana hamna faida anayopata ama inakuwaje kama shabiki wa
Unajua unapozungumzia biashara, biashara unatakiwa upate faida. Umeelewa? Kuna loss alafu kuna profit. Unapozungumzia royalty ziko mbili. Unapozungumzia profit ziko mbili. Umeelewa? Kuna direct profit na indirect profit. Mo anapata faida kwenye indirect profit kwamba mafans wa Simba wanaweza wakawa wanatumia vitu vya nini? Vitu vya Simba. Sijui wananunua vitu vya Mo. Umeelewa bwana? Ndio pale Mo anapopata nini? Faida. Lakini faida anayoizungumzia yeye kwamba I spend 15 billions. Simba inaingiza shingapi? Inatakiwa iingize more than 20 what billion.
Pale ndo unasema ukitoa mapato na matumizi, yani unatakiwa mapato na matumizi ukiyasoma kwamba umetumia bilioni 13, timu imeingiza 20. Ukichukua 20 ukitoa matumizi, si ndo unabakia na faida? Ndio hii faida anayozungumzia Mo, ndio maana nakwambia Simba inaendeshwa kwa hasara. Sasa hapa tatizo liko wapi? Hii si shule hii. Hata hii elimu ya kawaida unashindwa. Yaani wewe mfano hii simu yako umeinunua 200,000, umekuja umeiuza 150,000. Ukitoa hapo utakuwa umepata negative ngapi? Si negative 50. Ina maana utakuwa umepata hasara ya ngapi? Ya 50,000. Sasa si hasara. Simba leo Mo anatumia bilioni 13 kuiendesha timu. Mwisho wa siku anakuja kupata nini? Maingizo ya Simba unakuta inaingiza labda bilioni 9. Sasa hapo utasema Mo akishasema kwamba nimepata hasara, wewe una nini? Yes, ndio anatumia hela. Wewe ni sasa umchukue mtoto wako umpeleke shule, umetumia labda milioni 20 mpaka anamaliza form 6. Umeelewa? Mwisho wa siku mtoto form 6 linafeli, linakaa nyumbani, linakuwa mteja. Hivi pale umepata faida au umepata hasara? Target yetu sisi tunahitaji kombe. Tunahitaji nusu finali. Sasa kama hatufaulu kule na mikataba siku zote, ili iwe mikataba bora, timu inatakiwa ifike kwenye target zake.
Okay, unahisi wanafeli wapi mpaka hivyo yanakuwa yanatokea mambo kama hayo?
Na ndio maana kila mwaka Simba anajirekebisha, anarekebisha makosa. Nilishakupa historia hapa. Yaani angalia robo finali zote alizocheza Simba. Ya kwanza tumecheza na TP Mazembe. TP Mazembe anafuzu kwa pointi 4, hapa anatoa sare kwake anatupiga goli 4. Robo finali ya pili na Kaizer Chiefs kule 3. Yeye anachukua pointi 3 nyumbani kwake na goli 4, na sisi tunachukua pointi 3 na goli 3. Kwa hiyo tofauti ni goli hili. Unaona tulivyoshuka sasa. Tunakuja robo finali ya tatu, sisi tunashinda 1-0 hapa na Orlando Pirates shirikisho. Na sisi tunaenda kule tunapigwa 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Kila mtu pointi 3 goli 1, pointi 3 goli 1. Sheria na kanuni mkiwa sawa twendeni kwenye mikwaju ya penalti. Simba anatolewa kwa sababu ya mikwaju ya nini? Ya penalti. Robo finali ya 4 na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika, afu bingwa mtetezi. Anakutana na Simba. Simba anashinda 1-0, Simba anafungwa 1-1 bila. Tunaenda tena kwenye mikwaju ya nini? Unaona Simba anavyoshuka hivi. Sasa msimu huu hivi utatuambia nini? Na ndio maana Simba viongozi kwa sababu wana uweredi wameona tutafute sasa kocha mkubwa mwenye mbinu. Umeelewa? Kwa sababu Simba amejifunza kwa National. Na ukitaka kujua Simba amejifunza kwa National, National tunamtangulia goli 2-1 hapa. Mpaka dakika 75 Simba anaongoza 2-1. Ukikutana na mwalimu bora mwenye mbinu bora, umeelewa? Anaweka mfumo mzuri wa kudefense. Yale matokeo hapa angesha 2-1. Tunaenda nyumbani kwake National tunamtangulia 1-0. Simba anaanza kupata goli. Goli anafunga Kanuti, assist inatoka kwa Chama. Lakini National kutokana na mifumo mibovu ya mwalimu, Simba bado anaendelea kushambulia Simba, National anasawazisha goli, wanapata sare ya 1-1. Ndio maana Simba wakaamua wakatafute sasa kocha mkubwa. Kocha mwenye makombe, kocha anayejua kucheza kwa mbinu. Huyu Benchika huyu. Super Cup, bingwa wa shirikisho Usma na bingwa wa klabu bingwa National Al Ahly. Huku kuna Kola, huku kuna Benchika. Walikutana Saudi Arabia mechi moja. National anapata goli dakika 8. Mfumo wa kudefense wa Benchika mpaka mechi inaisha. National kafungwa 1-0.
Unakubaliana na watu ambao wanasema Benchika ni kocha?